Tena kipara macho yananasa kama antena, duka la vitu limejaa vyema, haya mambo ya mamisi wala lina afya kibao, likikatisha kwa madingi ni talaka kisa zawadi ya kudumu ni kubarikiwa.
Naomba nimbishe kwa heshima na taadhima. Sina bando, sina bando, sina bando, sina bando. Nega. Unaweza kuongea chochote kwa wananchi.
Nawapenda.
Haya, kula keki. Nimekulisha hili kubwa kwa makusudi kwa sababu nakujua wewe mloo wa keki. Kashibe nalo. Unaweza kuongea chochote kwa wananchi. Kabla sijafikia kuwa hapa, so namlisha hii keki kwa heshima na iwe historia. Nakukubali sana brother.
Umenilisha na kijiti. Umenilisha na kijiti. Kweli. Kweli.
Huu chochote.
Eliza, dada, wifi Eliza uko wapi? Njoo. Hatuwezi kufanana. Hatuwezi kufanana.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.